Hello, mambo vipi? Is the boy 6669 Masazi TZ. Tuko mtaani hapa, mtaa kwa mtaa, tunasema soka letu mtaani kwetu. Tuko na wanetu wana Simba Sports Club wakiwa mtaani wanashuhudia mechi yao live wakiwa katika mabanda umiza. Mechi ikiwa leo hakuna shabiki kuingia uwanjani, lakini ni mechi ambayo inaenda kumfanya Simba kama atashinda awe ni anaongoza kundi, lakini kama atashindwa leo atakuwa ni namba 2, lakini timu ambayo imeshafuzu kuelekea katika hatua ya robo finali. Tuko na mshabiki wa Simba Sports Club hapa, anaenda kuelezea mawili matatu katika mechi ya leo. Brother, mambo vipi?
Safi kabisa.
Naomba ujitambulishe tukufahamu.
Majina naitwa Nasoro Muhammad.
Brother Nasoro, wewe unaonekana shabiki wa Simba kindakindaki.
Mimi ni shabiki wa Simba kindakindaki na leo tuko hapa kuhakikisha mnyama anaongoza kundi mwanzo mwisho. Mtani kashindwa kufanya hilo. Kwa sisi leo tupo hapa tunahakikisha kabisa nguvu moja tunaenda kwenye kuongoza kundi kwenye kombe la shirikisho.
Yanga jana ameshindwa kufuzu kwa sababu ya suluhu aliyotoa ya kutokufungana. Je, unamzungumziaje mtani wako katika mechi iliyopita?
Mtani kafeli, hesabu zake zilikuwa ni za calculator. Kwa hiyo mtani kafeli, kwa sisi tunahakikisha kwamba tunamuonyesha kwamba sisi tumeanza na tutazidi kuendelea katika moja na mbili. Simba ni chama kubwa. Hatupoi hatuboi.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaenda kuanza. Unaiambiaje timu yako au unaambiaje mashabiki wa timu ya Simba Sports Club?
Mashabiki wa Simba tukatiki tamaa mwanzo mwisho. Leo tunaenda hapa leo tunampiga leo Mwarabu zaidi ya goli 3 leo hapa anakufa. Mwanzo mwisho nguvu moja.
Kauli moja ya mwisho kabisa tukienda kuangalia dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Hapa kauli ambayo nasema kwamba Simba tuje tuangalie timu yetu, na hapa Mwarabu leo anapasuka mwanzo mwisho, bao 3 anapigwa bila shaka. Mwanzo mwisho kaka. Yaani hapa ubaya ubwela.
Poa brother, shukrani sana. Brother anakuambia kipindi hiki cha kwanza Simba anaenda kushinda na Mwarabu anapasuka bao 3-0. Eh bana, tupo nyumbani, tuko mtaani live na tuko na wanetu. Shout out kwako.